Wazazi huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wametakiwa kuwa waangalifu haswa msimu huu wa likizo. Inaarifiwa kuwa idadi ya watoto ambao wamekuwa wakirandaranda katika ufuo wa bahari imeongezeka na kuzua wasiwasi.
Wazazi kutoka mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi wametakiwa kuwa waangalifu hasa wakati huu wa likizo kwa watoto ambao wanazurura ovyo ovyo maeneo ya bahari au ufuoni mwa bahari.
Watoto kuachiliwa ovyo hasa wakati huu wa likizo. Likizo yenyewe ni ndefu, na tukiangalia hivi watoto huwa wanaachiliwa sana na wazazi wao. Watoto under 18, hiyo ni age ndogo sana ya kuachilia watoto kuogelea peke yao. Hiyo ningependa wazazi wachunge watoto wao vizuri.
Mimi hilo la watoto mwanzo ndo huwa lanikera sana, maana watoto sana sana ndo huwa tunawapoteza baharini. Na waomba wazazi wenye watoto wenye karibu na bahari mukaweze kuwatunza na kuwaambia, kwa sababu bahari yetu haijakuwa na vifaa vya kusaidia watoto, bado ni sisi sisi. Kwa hivyo ni vizuri kama watoto wetu tutawatunza na kuwathamini.
Ni wito ambao unalenga kuzuia visa vya maafa baharini, kwani watoto wengi wadogo wameonekana wakitembea katika eneo la bahari wakiwa peke yao.
Visa vya watoto kuzama vilikuwa mwaka juzi, pia mwaka jana watoto walizama maji, tulishuhudia wenyewe. So ningependa wazazi hasa wa maeneo haya Malindi wachunge watoto wao sana.
Watoto wengi hapa kusema kweli, hata wenzangu wanajua hawajui kuogelea, unaona, ni ile tu anakuja kujifundisha but hawajui kuogelea. So ningeomba county government of Kilifi pia iweke walinda usalama huko kwa bahari. Pia at least ukiangalia bahari pia nayo haileti picha, usafi pia uko chini. At least wa employ vijana kusafisha hii bahari ili pia tourist wakija uone at least bahari iko sawa.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Rob Liban.